Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Yatahaqqaqu lahumul khairu, watu wakiwa na uaminifu kwenye mambo yao, kwenye kazi zao, kwenye maisha yao, wallahi Mwenyezi Mungu atawaletea mapato kwa wingi. Urahisi wa maisha utakuwa mkubwa baina yao, watu wakiaminiwa. Yani mtu kwenye kazi yake anakuwa mwaminifu, hawaibii watu, hawanyang'anyi watu, hawadhulumu watu, mwaminifu. Mtu kwenye mambo yake mwaminifu, mtu akikabidhiwa amana mwaminifu. Basi wallahi maisha yatakuwa mazuri baina ya watu, watu wataishi kwa usalama, maisha yatakuwa mepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ummuhumul khair, kheri itawajia kwa wingi kwa sababu ni waaminifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athna ala ibadihi almu'minina bihifdhihimul amana, Allah aliwasifu waumini kwa wao kuchunga uaminifu aliposema katika Suratul Maarij, akiwasifu waaminifu, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Na katika sifa za waaminifu ni wale ambao wanachunga uaminifu wao na ahadi walizotoa kwa watu wanazichunga kabisa na kuziheshimisha. Kwa hivyo watu wakizagaza sifa ya uaminifu, wakaaminiwa, wakawa ni watu waaminifu kwenye haki walizopewa, wakawa waaminifu kwenye jambo lolote wanalolisimamia, wakawa waaminifu kwenye kazi wanazofanya, Mwenyezi Mungu atawarahisishia kipato chao na maisha yao yatakuwa mepesi, watakuwa na kheri nyingi sana katika kuishi kwao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, idha halatil amana irtafa'atil khiyana, uaminifu ukipatikana katika maisha ya watu, khiana itaondoka, khiana itaondoka, ambayo hiya shumul haya au shumun fil haya, balaa katika maisha ni khiana. Watu kutendeana khiana ni balaa. Baraka nyingi kwenye mapato, baraka nyingi kwenye maisha yetu zinakosekana kwa sababu ya khiana. Watu wanapofanya khiana kwenye kazi, wallahi maisha yanaharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kuhusu watu wanayekutumika kazi pamoja, ana shariku thalithu sharikaini, ana thalithu asharikaini ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar. Allah anasema mimi Allah, ni hadithi al-Quds, mimi Allah niko watatu kati ya watu wawili wenye kutumika pamoja, wakati bado wanafanya kazi zao kwa ukweli, Allah yuko pamoja nao. Yani mathalan, mmefungua shirika, kiwanda, au mmefungua kazi, mnatumika, au ni tajiri na wafanyakazi wake, bado mnatumika kwa uaminifu, bado mnatumika, mnatekeleza haki nyinyi yote, wallahi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi, baraka ziko pamoja na nyinyi. Pakianza khiana tu, pakianza khiana tu kwenye kazi zenu, Mwenyezi Mungu anatoka kwenye hizo kazi. Khiana inaondoa baraka kwenye maisha. Kama ana thalithu sharikaini ma lam yakun ahaduhuma al-akhar, mimi Allah niko na watu wawili walioshirikiana kazi, baraka zangu zinakuwa kwao wakati bado mmoja wao hajamfanyia khiana mwingine. Lakini wakifanyiana khiana tu, taraktuhuma, Allah anasema nawaacha, nawaacha, kazi zao zinakuwa hazina baraka, maisha yao yanakuwa yanaharibika. Ndio maisha ya leo, ndio kazi ziko leo, uhai wa leo kikazi watu wanachoka sana, lakini ukiona kipato wanapata pamoja na khiana, maisha mabaya, maisha magumu, uzito kwenye maisha. Sababu kubwa ni khiana ambazo wanafanyiana watu kwenye mapato yao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, khiana kama tulivyosema ni msiba, ni kigezo au ni jamu, ni shumun, ni balaa ambayo inakuja kung'oa baraka ya maisha ya watu.
Na khiana ni dhiddu al-amana. Khiana ni kinyume na uaminifu. Uaminifu unapokosekana ndio panakuja khiana. Kwa hivyo sisi tumeombwa tuwe na ile sifa ya uaminifu ili tuweze kuwa na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala katika mapato yetu, katika maisha yetu. Waislamu, maisha ya Waislamu leo yakikosa amana, uaminifu, wallahi ila aljahim, yanaenda pabaya kabisa, yanaenda pabaya. Nikwambieni moja katika visa au katika habari zilipatikana hapa hapa mjini kwetu Buyenzi, na hizi ni habari sijui kama watu wengi wanazijua, lakini zilipatikana hapa hapa kwetu kwa kuonesha namna jinsi jamii yetu imeleleka katika ukosefu wa uaminifu. Wallahi, bado mimi natoka shuleni, ilikuwa mwaka wa 1997, yani kama miaka 20 na ya karibu 20 na mwanzo nilitoka shuleni, takriban 30. Kwa hivyo tukio hili ni katika matukio ambayo yalihuzunisha sana. Nilipofika miaka ile, tulianza kuhamasishana na baadhi ya watu kuhusu alkafala alijtimaiya, namna ya kusaidizana kijamii, watu wasaidizane kimaisha. Tukaanza kuhamasishana, jamani, Uislamu hautaki watu kujiacha, umaskini unatambaa kwa watu kwa hii sura. Kwa nini hivi? Wallahi Mwenyezi Mungu akajalia maneno yangu yakapata kusikika kwa baadhi ya watu. Haya maneno nakuambieni, Allahu Akbar, masikitiko makubwa yakasikika kwa baadhi ya watu. Tukafanya kashirika kadogo pale barabara ya 7, tukiwa na kaka yangu kaka Hussein Gahinga na baadhi ya watu wengine walikuwemo kwenye kashirika hako, wakiwemo Mzee Rusambo na wengineo. Mwaka 1997 tukakusanya pesa, kila mtu alichangia zile anazo. Mimi nilileta zile nilikuwa nazo, kila mtu akaleta. Wakati huyo tukakusanya wakati ule 1,600,000, zilikuwa ni thamani kwa leo ya dola 4,000 kwa wakati ule, dola 4,000 tulizikusanya kwa watu, ndo anatoa toa, kila mtu alitoa, kuna mweleza 300,000, 100,000, 2, zikakusanywa. Malengo nini? Tugawe hizi pesa kwa wale kina mama wenye wanafanya kazi za kawaida kawaida mjini. Ndio kazi ya mama ntilie ilikuwa imeanza mjini zama zile. Watu wa marestora, vijana wako wanatuma kazi tudogo tudogo, 50,000, laki, 20,000, 40, wakati wa nyingi sana, nyingi sana. Mfuko mzima wa farini ulikuwa ni 5,000. Kwa hivyo ukimpa mtu 50,000 pesa nyingi. Tukawa tunawaambia hizi pesa, tuliunda kakituta Bi Khadija Charity ndio tuliita. Sijui kama watu wakikumbuka, ilikuzagaza kilizimika wakati ghafla tu. Tukaunda shirika Bi Khadija Charity pale barabara ya 7 kwa biblioteki. Pesa tumekusanya sisi, tumechanga changa. Ikabidi tukusanye tuanze kugawa kwa baadhi ya kina mama na baadhi ya watu. Tunaambia hizi pesa tukikupa 50,000 tumika, utazirudisha 50,000 kama zilivyo ili ujiendeleze. Hizi pesa tuzihamisha tumpe mtu mwingine. Hatutaki kuwaona Waislamu wanazembea, hawana kazi, tumikeni mjiendeleze. Tukasema ili kukurahisisheni mlipe vizuri, kila Ijumamosi ushachuuza biashara yako, umerangua kama umerangua chochote kile umechuuza, Ijumamosi tizama pesa kiasi ambayo utakuwa umekusanya, ulete palikuwa kaye, yani ufikishe pesa fulani. Ulipewa 50,000, ukiwepo umepata 5,000 au 7,000 au 6,000 au 3,000, njoo fikisha pale, waandike kwenye kaye amefikisha 5,000, kwenye 50,000 zake panakosa 45,000. Utaenda unazipunguza mpaka ziishe, mtaji ubaki kwako. Hizi tukizieneza tena tumpe mtu mwingine. Ndio tulikuwa tuliunda iwe hivyo mwaka 1997. Tumegawa hivyo. Kama shaitani alitokea wapi Waislamu? Haya ni maradhi yako kwenye jamii yetu, na kama hayakuondoka basi Kambi ya umaskini tumejiazima sisi. Kama wale watu wana mpo mnapewa pesa afu mwambiwa mrudishe. Kwanza hizo mmepewa mnajua kama ndo zote. Wanaambiwa yale ile hisia ndoto iko mwa akili za watu kwamba ni pesa zimetoka Warabuni, halafu wamepewa watu na pengine hawakupewa zote, wamepewa nusu, halafu waambiwa warudishe. Wallahi huyu uvumi ulipoanza tu, kila mwenye alipewa hatukurudiaga kumuona tena. Nakwambieni hizi habari wallahi, nendeni barabara ya 7 kwa Hussein Gainga, muombeni kaye ile yuko nayo na majina ya watu tuliwapa yameandikwa. Mwaka 1997 mfumo huyu ungekamata kwenye jamii, wale wakarudisha zile pesa tukawapa wengine, leo ingelikuwa tuko wapi? Leo mfumo wa uchumi ungekuwa wapi kwenye jamii? Hili ni tukio lilitokea naliona, na mpaka wale watu nilikuwa tumehimizana nao, sema tuletea balaa sasa leo tunaitwa wezi kwa pesa zetu. Leo tunaitwa wezi kwa pesa zetu. Kila aliopewa hakurudisha. Tunasubiri hata kuja hakuja, harudi tena. Uf. Mradi ukasimama, Bi Khadija Charity ikasimama. Billahi alaikum, uaminifu ungelikuwa, ile haki wakairejesha, tukakusanya tukawapa wengine na wale wakajiendeleza. Leo nakwambieni ingelikuwa ni chemchemu ya uchumi katika jamii, ni chemchemu ya uchumi katika jamii. Lakini kwa sababu ni muono ambao watu wako mbali nao na hisia chafu kwenye akili za watu, hilo jambo lilikwisha hivyo na likazima. Kumbe uaminifu wa Islamu ni msingi wa kuhifadhi uchumi katika umma. Na Mtume alayhi salatu wassalam alituonyesha mafunzo, akasema mtu akichukua mali ya mtu una lengo ya kumdhulumu na kutomlipa, Allah hakuwezeshi kulipa. Man akhadha mala akhi yuridu adaahu, mtu atachukua mali ya ndugu yake kwa lengo anania nitamlipa, adda Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsaidia kulipa. Lakini ukichukua na lengo la kumdhulumu, Mwenyezi Mungu atamfanya ashindwe kulipa. Ndio hali iko leo. Mtu anakuja kwako, anakuja kukopesha, ewa nikope 50,000 nina shida, lakini rohoni mwake hajiambii kulipa. Hajiambii kwamba atalipa, anaomba tu deni. Lakini kitu kitakuonyesha kwamba hajiambii kulipa, mpaka miaka 5 6 itapita, wala hapunguzi. Angekuwa mwingine ingalao basi angepunguza hata kidogo kidogo, akawa anapunguza 50,000, akawa analipa hata 2,000 mbili, lakini halipi, kwa sababu sisi hatukuona uaminifu kama una nafasi kwenye maisha yetu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema hana imani mtu hana uaminifu. Kwa hivyo nimesema kigezo cha 5 katika vigezo vya kuhifadhi uchumi wa Kiislamu ni uaminifu. Kuwa mwaminifu, kuchunga kile ambacho si chako na ukirejeshe kwa mwenye nacho salama kilivyo. Ala liyadi ma akhadhat hatta tuaddiyahu, mkono unadaiwa kile ulichokikabidhiwa mpaka ukifikishe kuna pale kinastahili vile ilivyotakiwa. Hii sifa ikiwa kwenye maisha ya watu Waislamu, basi uchumi kwetu utakuwa mwepesi. Tutafanya biashara ingalao kuuza. Biashara duni ni ipi? Mkaa. Japokuwa kuuza mkaa tutatajirika, japokuwa kuuza mkaa tutatajirika kwa ajili ya ukweli. Lakini uaminifu ukikosekana, japokuwa uuze duka kubwa sana, utaishia kelele na kupiga kelele na kulia na kusikitika na misiba na mitihani na majanga kwenye mali siku zote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na sifa hii ya amana. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa wale ambao wanaipoteza sifa hii, wanakosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mkikosa sifa ya uaminifu, mnakosa mapenzi ya Mungu. Allah anasema katika Suratu Nisa, inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi kabisa wale ambao ni wenye kufanya khiana, ambao ni wenye kubeba madhambi. Na khiana huwa dhiddul amana, ni mtu unapewa amana au haki ya mtu unayo, haimrudishii ilivyo. Unapata haki ya mtu unaipokonya, unaijua hii ni haki ya fulani, haumkabidhi hivyo. Au haki ya fulani unaisimamia, badala ya kumkabidhi unaipokonya. Hizi sababu zinapelekea kuwa mbali na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Anfal aya 27 Mungu anasema, wala takhunu Allaha warasula watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, msimfanyii Mwenyezi Mungu na mtume wake khiana. Yani msiifanyii dini khiana, msiifanyii dini khiana. Yani mtu unapigana upate nafasi kwenye dini, kisha unakuja kufanya khiana. Labda unataka uongozi, uwe kimsimamizi wa jambo fulani, unapofikia kile nafasi unafanya khiana. Badala ya kutumikia majukumu ambayo ulipigania, leo unatumika kwa maslahi yanayogusa nafsi yako na faida yako. Khianatu lillahi azza wa jalla, hii ni khiana kwa Mungu. Wala takhunu Allaha, acheni kumfanyia Mwenyezi Mungu khiana na mtume wake, ni kuifanyia dini khiana. Watakhunu amanatikum, na mkafanyia khiana uaminifu wenu, amana mlizokabidhiwa, na hali ya kuwa mnajua kwamba hizo ni haramu, ni vibaya. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atakuwa na sifa kama hiyo amefanya jambo baya ambalo linamkosesha kuwa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khainu mu'arradun li'adhabi Llahi ta'ala, na ule mfanya khiana ametangaziwa adhabu ya Mwenyezi Mungu na ametangaziwa udhalili duniani. Allah anakutangazia utakuwa na katika adhabu, na wewe pia duniani utakuwa dhalili. Watu wangapi Waislamu walikuwa na majina makubwa, lakini kwa khiana waliufanyia umma, walivyoondoka wamekuwa ni madhrabul mathal, ni mifano ya watu mibaya katika maisha yao, katika kuishi kwao. Mwenyezi Mungu atulinde kuwa hivyo. Kwa hivyo usithubutu kufanya khiana, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu itakudhalilisha. Usithubutu kufanya khiana, utapoteza hadhi yako, bali kuwa mwaminifu, kwa sababu uaminifu utakupa jina, uaminifu utakupa kipato, utakupa nafasi ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi mutafaqun alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, likulli ghadirin liwaun yu'rafu bihi yawm alqiyama, kila mtu mfanya khiana siku ya kiyama Mwenyezi Mungu amemwandalia bendera, watu watamjua kwayo, itakuwa imening'inizwa nyumbani kwake huko, fi istihi, huko sehemu ya nyumba kwake ndio itadumbukizwa ile bendera, alafu iende inapepea kwenye uwanja wa hisabu, watu wote watashuhudia khiana yake huyo mtu alokuwa nayo duniani. Mwenyezi Mungu atustiri na atulinde na hali kama hiyo. Kwa Waislamu, uaminifu ni kigezo katika vigezo vine tuliotaja mwanzo, na leo ni cha tano katika kutaka tuwe vizuri kiuchumi, tuwe waaminifu. Kubali eshi kwenye mapato yako madogo vile vile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia utapata baraka, na ile baraka utaipata wallahi itageuza maisha yako. Ni bora kuliko kukimbizana na vingi ambavyo unaviona havina baraka, vingi ambavyo unaviona havina kheri, vingi unavyoviona havina, yani Mwenyezi Mungu havitazami kwa jicho la baraka. Kwa hivyo unavimiliki na kuwa hatimaye ni kuwa na mahesabu tu, lakini yasiyokuwa na faida na wewe, yasiyokuwa na faida na maisha yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiki ni kigezo kingine muhimu sana ambacho tunatakiwa tukichunge katika maisha yetu, tukihifadhi katika maisha yetu, ili kitusaidie katika mchakato wa kukusanya uchumi wetu. Mwenyezi Mungu atuwekee baraka na atuwekee mkono wake pamoja na sisi. Uaminifu ni neno liko ama, ni neno limekusanya vitu vingi.
Lakini kuna aina mbalimbali za uaminifu ambazo yatakiwa uende unajua kwamba pia nazo ni amana.